Mimi kwa majina naitwa Omari Kipanga, ni mbunge wa jimbo la Mafia, lakini pia ndiyo naibu waziri elimu, sayansi na teknolojia. Tumepata fursa ya kuwasilisha taarifa ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa kipindi cha miaka mitatu. Tafsiri yake ni nini? Mara baada ya uchaguzi mkuu mwaka 2020 mwezi Oktoba, mwezi Novemba sisi tuliingia madarakani rasmi na tulikuwa na wajibu wa kutekeleza yale ambayo yaliahidiwa na Chama cha Mapinduzi kwa mujibu wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sasa yaliyoahidiwa ni mengi na ahadi ile ni ya kipindi cha miaka mitano, kwa sababu ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ni mkataba baina ya Chama cha Mapinduzi na wananchi. Mkataba ule ndio ambao huwaga tunautumia wakati wa kampeni, kuwapelekea wananchi, kuwatangazia wananchi, kuwahubiria wananchi, lakini kuwauzia wananchi kwamba sisi mtakapotupa madaraka, mtakapotuchagua tutafanya haya. Sasa tunapochaguliwa inakuwa ni wajibu kuyatekeleza, kwa sababu ndio wananchi waliowafanya wawachague. Kwa hiyo leo tumekuja kuwaambia wanachama wa Chama cha Mapinduzi, wao wakiwa ndio wamiliki wa duka, sisi wametuweka kama wauzaji. Kwa kama mlivyosikia na mlivyoona kwenye taarifa yetu, tulikuwa na sekta nyingi zenye changamoto nyingi. Hatuwezi kusema leo kwamba changamoto zote tumemaliza. Changamoto zilikuwa nyingi, lakini ilikuwa ni lazima tupate sehemu ya kuanzia. Kwa hiyo nitaanza kwanza, wakati mwaka 2020 sisi tunaingia hapa madarakani, kulikuwa hakuna chombo chochote hapa cha usafiri wa baharini chenye uhakika. Tulikuwa tunatumia maboti ya mbao. Lakini serikali hii ya Dr. Samia Suluhu Hassan na wakati ule marehemu mzee Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kwa jitihada kubwa, ilipofika tarehe 1 mwezi wa pili 2021, serikali hii ya Chama cha Mapinduzi ilileta meli hapa Mafia ambayo inajulikana kama MV Kilindoni. Meli hii ni kubwa yenye uwezo wa kubeba zaidi ya watu 250, ina uwezo wa kubeba zaidi ya tani 100 za mizigo, na imekuwa mkombozi mkubwa sana kwa watu wa Mafia, lakini na kwa Watanzania kwa ujumla wale ambao wanakuja Mafia na kurudi. Kwa hiyo hili ni eneo la kwanza la utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini ndani ya miaka hii mitatu tayari serikali hii imeshatoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa kivuko cha pili, kivuko ambacho tunaamini kama kila kitu kitakwenda sawa kunako mwezi wa 10 mwaka huu 2024 huenda kivuko kile kikawa tayari. Kwa hiyo swala la usafiri huenda sasa ikawa historia. Tuna vitu vingine tu vidogo vidogo vya kurekebisha kwenye bandari zetu. Kwa ujumla hivyo tunaendelea kufanya kazi na tunaamini kwamba kila kitu kitakaa sawa sawa. Lakini kama tunavyofahamu Mafia ni kisiwa na tulikuwa tunakabiliana na changamoto kubwa sana kwenye upande wa miundombinu ya elimu. Eneo hilo tumelifanyia kazi kubwa sana. Leo hii utakapotembea kwenye shule zetu zote zile za msingi pamoja na sekondari. Kwanza sisi wakati tunaingia madarakani hapa mwaka 2020, kati ya kata 8 ni kata 6 tu ndizo zilikuwa na shule za sekondari. Lakini ndani ya miaka mitatu hii tayari tumeweza kujenga shule katika zile kata mbili, kata ya Ndagoni pamoja na kata ya Jibondo ambayo ni kata ya visiwani. Lakini hapa kata hii ya mjini ya Kilindoni ilikuwa na shule moja. Hivi sasa tunapozungumza tayari kuna shule ya pili ya sekondari mpya. Kwa hiyo tumekwenda hivyo, shule za msingi tumekarabati, tumejenga madarasa mapya, tumeongeza shule nyingine karibu 5 za msingi mpya ambazo zilikuwa hazipo kabisa. Kwa hiyo kwenye elimu, kwenye miundombinu ya elimu kazi kubwa imefanyika. Tumshukuru sana sana Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu tunapopeleka hoja hizi za miundombinu na kudai fedha kwake pasipokuwa na shaka na wasiwasi, amekuwa akiridhia utoaji wa fedha, lakini matumizi ya fedha hizo. Lakini eneo jingine ni eneo la afya. Nadhani na leo mmefika. Sisi hapa ni kisiwa, na kutokana na kisiwa tunahitaji hospitali ambayo itatoa huduma nyingi zaidi, huduma ambazo ni wezeshi, huduma ambazo ni bora, ili kuondokana na swala la rufaa kwa wagonjwa wetu, kwa sababu rufaa hapa ni gharama, ni gharama ya usafiri wa kutoka hapa mpaka Muhimbili kwenda na kurudi, gharama za maisha, namna ya kuishi kule, lakini gharama zenyewe za matibabu. Kwa hiyo upande wetu hapa, upande wa afya, Mtu akiugua akiandikiwa rufaa ya kwenda Muhimbili ni tatizo kwa maana ya gharama. Tumshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan, tumepata fedha nyingi kweli kweli kwa ajili ya kuimarisha na kuboresha hospitali yetu ya wilaya. Tulikuwa hatuna wodi ya wagonjwa wa dharura. Leo hii tuna wodi ya wagonjwa wa dharura. Tulikuwa hatuna wodi ya wagonjwa mahututi. Leo hii tuna wodi ya wagonjwa mahututi. Tulikuwa hatuna wodi ya kina mama pamoja na watoto. Leo hii tuna wodi ya kina mama na watoto. Tulikuwa hatuna hata mochwari wakati huo, lakini leo tunapozungumza tuna mochwari, ina mafriji mle ndani, alimradi mambo yamekuwa mazuri mno. Leo hii tuna vifaa, nadhani ameelezea mkuu wa mkoa, tuna vifaa, ameelezea naibu katibu mkuu, kuna vifaa hivi vilivyopo kwenye hospitali yetu havina tofauti na vile vilivyopo pale Muhimbili. Kwa hiyo kidhati kabisa kwenye eneo la afya tumekwenda kufanya vema, na hivi sasa tunadhani vifaa vile vitakapoanza kufanya kazi vizuri, ile nafasi au ile idadi ya wagonjwa ambao walikuwa wanapewa rufaa kwenda kwenye hospitali nyingine tunadhani tutaipunguza kwa kiasi kikubwa. Lakini si hivyo tu, sisi wakati tunaingia hapa madarakani tulikuwa na kituo cha afya kimoja katika tarafa ya Kaskazini. Katika miaka mitatu hii tuna kituo cha afya kipya kabisa katika tarafa ya Kusini. Lakini tulikuta hapa zaidi ya vijiji vitano vilikuwa havina zahanati. Ndani ya miaka mitatu hii vijiji vile vitano ambavyo vilikuwa havina zahanati vyote vimekuwa na zahanati hivi sasa, ikiwemo kijiji hiki cha Kilindoni ambacho ndio kuna population kubwa sana. Kwa kwenye eneo la afya tumeendelea kufanya vizuri, tumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini kwenye upande wa miundombinu ya barabara, barabara kimoja tu hapo cha kilomita 14 ndio kilikuwa na lami. Ndani ya miaka mitatu hii kuna kibarabara kinatoka hapa Kurungeni kinashuka mpaka Mwaloni kule, kimewekwa lami zaidi ya kilomita 2.1. Tuna barabara ile tuliyotembelea leo, hiyo barabara toka Uhuru mwaka 61 kilomita 54 haijawahi kuwekwa lami. Sasa tumeanza kuweka lami, tumeanza na hizo kilomita karibu 3, lakini niwahakikishie wa Tanzania, niwahakikishie wana wa Mafia kwamba barabara hii sasa inatangazwa kilomita zote 50 kujengwa kwa kiwango cha lami. Hayo yote, huo wote ni utashi wa Mheshimiwa Rais, utashi wa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi kuhakikisha kwamba Mafia inajengeka kwa upande wa miundombinu. Hizi barabara za TARURA hizo za vijijini huko, za mitaa hizo usiseme. Barabara zetu zote zimejengwa katika kiwango cha changarawe, zinapitika. Palipohitaji karavati pameweka karavati, palipohitaji daraja pamewekwa daraja, palipohitaji pipe karavati pamewekwa pipe karavati. Barabara zote zimekuwa za kupitika muda wote na ni barabara nzuri. Umeme, sisi tumeingia hapa madarakani mwaka 2020 vitongoji 36. Tuna vijiji 23, vitongoji kwanza 36 vilikuwa havina umeme, lakini vijiji vitatu vilikuwa havina umeme kabisa. Leo hii tunapozungumza hivyo vijiji vya huko visiwani Chole, Juani na Jibondo, umeme imepitishwa marine cable ile ya kupita baharini kuibukia kwenye hivyo visiwa, umeme uchawanywa. Hivyo vijiji vyote vinapata umeme, lakini vitongoji vyetu vile 36, vitongoji 20 tayari vimeshapelekewa umeme, tumebakisha vitongoji 16. Tunaamini vijiji hivyo vitakapokamilika mambo yatakuwa mazuri. Maji, nimesoma pale, hakuna kijiji, hakuna kata hata moja katika kisiwa cha Mafia, katika jimbo hili la Mafia ambao kwa hivi sasa hakuna huduma ya maji. Aidha tumechimba kisima au tuna mradi wa maji au tunasambaza maji. Alimradi kila eneo limeweza kufikiwa kwa umuhimu wake. Kuna tasafu, kuna maeneo mengine ya uwezeshaji wananchi kiuchumi, yote tumeweza kuyafikia kwa kiasi kikubwa. Tumekwenda bandarini, nyinyi wenyewe mmeona kazi kubwa ambayo inafanywa na serikali yetu. Bandari hii ilijengwa toka mwaka 2014, lakini kwa ujio sasa wa vivuko na meli hizi tunaamini bandari yetu itakwenda kuimarishwa na tatizo la usafiri na usafirishaji hapa Mafia linakwenda kuwa historia. Kwa kipekee nimshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan na viongozi wenzake wote, makamu wa rais, waziri mkuu, naibu waziri mkuu, mawaziri wote ambao kwa namna moja au nyingine tukiwafata kwa ajili ya kusaidiana mawazo namna gani tunaweza tukaibadilisha Mafia, wamekuwa very positive, wamekuwa ni watu waelewa, waungwana, wasikilizaji, lakini vile vile watekelezaji. Lakini kipekee kabisa nishukuru sana, nikishukuru sana Chama cha Mapinduzi kuanzia ngazi ya mkoa, ikijumuisha mkuu wetu wa mkoa na viongozi wetu wa mkoa, lakini Chama cha Mapinduzi hapa wilayani, kuanzia mwenyekiti wa CCM wilaya na kamati ya siasa pamoja na sekretarieti, Lakini kipekee nimshukuru sana mkuu wa wilaya pamoja na mkurugenzi kwa usimamizi mzuri, lakini kubwa kwa ushirikiano wa karibu sana. Kila linalotokea tumekuwa tukipashana habari, tukishauriana, tukiambizana, tukielezana namna gani ya kuweza kwenda mbele. Kipekee niwashukuru sana kwa juhudi na ushirikiano huu. Tunaamini huko tunakokwenda ni kuzuri zaidi iwapo kama tutaendelea kushirikiana. Asanteni sana.
Mheshimiwa, umezungumza mengi ambayo.
Mwaka 2020 tukiwa kwenye kikao cha kura ya maoni, kuna mjumbe mmoja alisimama na akaniuliza, akaniambia, kaka, unakuja kugombea mara nyingi. Ulikuja mwaka 2010 ukupata, umekuja 2015 ukupata, lakini sasa hivi tunashangaa umerudi tena kuja kugombea. Hivi unachokiona hapa Mafia kilichopungua ni kitu gani? Nilizungumza kama yafuatayo. Nilisema naichukua Mafia kama mradi wa ujenzi. Na unapofanya mradi wa ujenzi, mimi taaluma yangu ni kwenye ujenzi. Kwa hiyo nilitoa mfano huo. Sasa unapochukua mradi kama wa ujenzi, ili utekeleze mradi wako na uweze kukamilika kwa usanifu au kwa ufanisi mkubwa, unahitaji mambo matano. Jambo la kwanza, unahitaji rasilimali watu, wale watakaofanya kazi kwenye huo mradi. Bahati nzuri na sisi hapa Mafia watu tunao. La pili, unahitaji rasilimali vitu ili kuweza kutengeneza huo mradi wako, kama ni jengo, kama ni kitu gani, kama ni kitu gani. Rasilimali vitu au rasilimali vifaa. Na sisi hapa Mafia vifaa tunavyo. Kwa hiyo sio tatizo. Rasilimali ya tatu ni rasilimali fedha. Ili uweze kukamilisha mradi, vitu viweze kupatikana, watu waweze kulipwa, lazima na rasilimali fedha. Fedha zipo, na kama zitakuwa hazipo zinakwenda sehemu kutafutwa. Leo hapa tulikuwa tunaelezea utekelezaji bilioni 37, it's not a joke. Sio masiara, ni jambo kubwa, lakini ni fedha ilitafutwa. Kwa hiyo tunahitaji rasilimali fedha. Rasilimali ya nne, tunahitaji rasilimali muda, time. Muda ni lazima uwepo uweze kutekeleza mradi wako kwa ufanisi mkubwa. Rasilimali ya mwisho ni management. Rasilimali ya mwisho ni management, leadership, uongozi. Ni lazima uwepo ili kuweza kumobilize hizi resources ziweze kupata matokeo chanya. Sasa kitu gani tunachokosa Mafia? Niliwaambia siku ile ya kikao tarehe 21 mwezi wa 7 mwaka 2020. Mafia, we have everything. Mafia tuna kila kitu. Kila kitu tunacho. Tunachokosa ni leadership. Tumekosa au tunakosa uongozi wa kusimamia rasilimali zetu. Kwa hiyo nikasema mimi ndugu zangu nimekuja kwa ajili ya kuweka mwanga kidogo, kuweka msingi kidogo wa uongozi, namna gani tutasimamia rasilimali zetu ili ziweze kutoa matokeo chanya tunayoyahitaji. Kwa hiyo nilichokiona mimi ni hiko, na kwa miaka hii mitatu tunasema tumekwenda kuprove, wazungu wanasema beyond reasonable doubt, kwamba kulikuwa na shida ya uongozi, kwa sababu sio fedha ilikuwa haiji. Katika serikali zote hizo zilizopita zilikuwa zinakuja, sio kwamba watu kulikuwa hakuna, lakini kwa sababu tulikuwa tunakosa management, hayo yote utakayoona yakawa hayafanyiki. Leo hii tumeweza kumanage, tumekuwa timu moja, lakini tumetengeneza timu ya uongozi kuanzia ngazi ya chini, ngazi ya shina, tumekuja matawi, tumekuja kijiji, tumekuja kata, tumekuja tarafa, tumekuja wilaya, tukawa kitu kimoja na watu wa mkoa. Kauli yetu ikawa hii moja kama viongozi. Haya matokeo unayoona ni kutokana na ithibati ya nini? Ya uongozi. Kwa hiyo sehemu yoyote iwapo kama kutakuwa na management nzuri, tukawa na mindset, mtazamo wa pamoja wa aina moja, tutasonga mbele. Ndio haya matokeo chanya unayoyaona leo hii. Ndugu zanguni, mlitupa miaka mitano. Miaka mitano ilikuwa ya kujifunza. Hatuwezi kusema tumefanya vitu vyote kwa umakini mkubwa, kwa kupatia au kwa matarajio huenda ya watu waliokuwa wengi. Lakini tukipata nafasi nyingine ya pili, tafsiri yake tunakwenda kufanya makubwa zaidi ya haya. Kwa sababu gani? Kwa sababu eneo kubwa na kufanya vitu kwa umahiri ni eneo la uzoefu, experience. Tunakwenda sasa kutengeneza uzoefu, tunakwenda kutengeneza teamwork ya pamoja ili ya kwenda kuhakikisha tuna convert, tunakwenda kukibadilisha kisiwa chetu kwenda kwenye huo uchumi wa blue. Leo hii hapa mwani unalimwa mwingi sana, mwingi mno, lakini tumekuwa hatuna soko. Nadhani nimesikia malalamiko kidogo mawili matatu pale ndani. Kwa hiyo dhamira na nia yetu na matarajio yetu huko mbele tunakwenda kuhakikisha kwamba kila eneo la uchumi katika kisiwa hiki tunakwenda kulicoordinate vizuri, tuliweke pamoja, tukae kama viongozi tushauriane, lakini tuweke mpango mkakati ni namna gani tunafikia hilo lengo linalokusudiwa. Kisiwa hiki kinakuwa kama tulivyosema kwamba sasa tumeanza kufungua milango kwa vyombo hivyo vya usafiri na vitu vingine, miundombinu tayari tumeshaanza kuweka vizuri. Tunaamini ufungukaji wa miundombinu na sekta nyingine hizi zikifanya kazi vizuri, Ujio wa wageni hapa utakuwa ni mkubwa sana. Mahitaji ya watu yataongezeka. Tafsiri yake ni nini? Marketability ya hii Mafia itakuwa ni kubwa, au marketing yake itakuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo bila kuhakikisha kwamba tunajipanga vizuri kwenda kwenye huo uchumi wa bluu na maeneo mengine, utalii unakuwa kwa kiasi kikubwa. Tukimaliza hiyo barabara kilomita 54, hizo fukwe zilizokuwa kwa kaskazini zote zitajengwa mahoteli. Mahoteli tafsiri yake kwamba ni uchumi wa bluu, tutakuwa na watalii wa kutosha au watalii wengi, na sisi tutakuwa tunaongoza kwa vivutio vikubwa na vizuri sana vya utalii katika ukanda huu wa Afrika Mashariki kuliko eneo lolote lile. Kwa hiyo tunaamini kama tutajipanga vizuri na tutafanya kazi kwa pamoja, ile ndoto ya kufikia uchumi wa kati hata huku katika kisiwa chetu unaweza kufikiwa. Tunaamini, na mimi nitoe rai na wito kwa wana wa Mafia, tushirikiane, yote yanawezekana chini ya jua. Na wanafunzi wametoka Kishapu, Shinyanga. Kwa hiyo tuna wanafunzi kutoka maeneo mbalimbali. Tafsiri kwamba taarifa zilifika juu ya uwepo wa chuo chetu kile cha VETA. Lakini wito wangu, wale ambao bado kwenye maeneo yao hawajapata vyuo hivi vya VETA, kwa sababu najua kwa upande wa mkoa wa Pwani ilikuwa ni wilaya ya Mafia pamoja na wilaya ya Rufiji, ni wilaya mbili tu. Wilaya nyingine tano zilikuwa hazijapata vyuo vya VETA. Kwa hiyo kwa yale maeneo ambayo bado havijakuwepo vyuo hivi, tutoe taarifa, lakini tuwashauri Watanzania wenzetu wa mkoa huu na mikoa mingine ya Tanzania uwepo wa chuo chetu cha VETA ambacho kimejikita sana kwenye nyanja hizi za uchumi wa bluu na kada hii ya kati ya ufundi wa kawaida. Lakini niwaondoe hofu vile vile Watanzania, kwa sababu na mimi ni waziri, naibu waziri mwenye dhamana ya elimu, sayansi na teknolojia. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa fedha zaidi ya bilioni 100 kwa ajili ya ujenzi wa vyuo vya VETA katika kila wilaya ambayo ilikuwa haina vyuo au haina chuo cha VETA. Kwa tuna wilaya 64 zilikuwa hazina vyuo vya VETA. Dr. Samia tayari ameshatoa fedha, alishaikabidhi Wizara ya Elimu, na sisi kazi tumeshaanza katika wilaya 64 na mkoa mmoja, mkoa wa Songwe. Na kazi hiyo inaendelea, kazi ipo karibu asilimia 25 30 hivi sasa. Tulianza toka mwezi wa 10 mwaka jana na kazi inaendelea vizuri na kwa kasi kubwa. Kwa hiyo niondoe hofu katika kipindi kifupi hiki cha mpito, watumie chuo chetu cha Mafia, lakini ndani ya mwaka huu itakapofika Januari mwakani, vyuo 64, wilaya 64 na mkoa mmoja, vyuo vyetu vitakuwa tayari vijana wetu kuweza kupata taaluma za ufundi wao na majukumu yao mengine ambayo yanatekeleza katika maeneo yao ili kuweza kupata utaalamu wa kuweza kwenda kutumika katika maeneo hayo. Na mabadiliko ni reflection ya taarifa yetu ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi chini ya usimamizi mahiri makini wa Dr. Samia Suluhu Hassan na sisi ambaye tunamsaidia kazi. Rai yangu na wito wangu kwa Watanzania wote, Mafia ni salama. Zamani ilikuwa haifikiki. Tulikuwa tunatumia maboti ambao, tulikuwa tunatumia majahazi, tulikuwa tunatumia mashua. Hivi sasa tuna meli za kisasa mbili. Tuna MV Songosongo ambayo ni meli ya jeshi, lakini tuna MV Kilindoni ambayo ni meli ambayo inaendeshwa na wenzetu wa TEMESA. Lakini tuna MV nyingine inakuja kuna kwa mwezi wa 10.